Mimi nimekuja hapa kwa empowerment ya wamama wetu na vijana wetu, kwa sababu mimi mwenyewe ninaelewa mambo ya bottom up. Unajua, nimeona watu wengi sana wanapiga kelele, na mimi nataka niambie naibu wa rais, ukiwa hapa, Mungu ni wa ajabu. Unajua ile wakati ingine, ile kura iliyopita, huyu naibu wa rais ndiye alikuwa naibu wa rais wetu, lakini kwa sababu ya maneno ilikuwa hapo namna hii, mambo ikaenda hivi, ikaenda hivi, ikaenda hivi, tukachagua ule mtu wa fitina. Ule mtu akiamka asubuhi fitina, akikula lanji fitina, hawezi jenga choo, hawezi jenga darasa, hawezi beba empowerment. Sasa mimi naona bado tena anazunguka tu, anasema sijui Kawaya alifanya nini, sijui Sudi alifanya nini, sijui huyu ana base. Sasa unashindwa ule mtu. Naibu wa rais, mimi nataka nikuombe, nyinyi mkijenga soko na William Ruto, mkijenga barabara, mkijenga hayo maneno makubwa makubwa, pia utuongoze kwa hii ya kuinua mama mboga. Soko ikijengwa hapa na kila mama mboga apate shilingi 10,000, hiyo area itakuwa imebaki vile ilikuwa zamani? Si itakuwa imebadilika? Na ndio sisi tumekuja na tumesema ile kidogo tunapata mshahara mlitupatia na biashara zetu ndogo ndogo, tutachanga kidogo kidogo, tuhakikishe naibu wa rais na rais wakijenga sokoni, si tunanunulia nyinyi sukuma, tunanunulia nyinyi cabbage, tunanunua viazi ili wamama wetu wang'are. Si ni kweli jameni? Kuna makosa hapo? Na ndio mimi nataka niseme hivi. Unajua ule mtu wa nusu tamu, nataka hata nyinyi watu wa hapa Mwala muniambie kama kuna siku moja umai uona yeye mtu akisimama akasema anasaidia mtoto kwenda shule. Kama umai sikia hata siku moja yeye mtu akisimama akisema anasaidia mtu ya bodaboda. Kazi yake ni fitina kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na mimi nimegundua, nilikuwa nasikia zamani wanasema watu wa mama ndio wenye fitina. Ukipata mwanaume ako na fitina, anashinda wa mama 100 kwa fitina. Ule jamaa akisimama William Ruto, akilala William Ruto, ni kama ndoto. Sasa unashindwa huyu mtu kichwa chake lirukia William Ruto. Akiamuka asubuhi Kawaya, akiamuka Sudi, akiamuka naibu wa rais. Nyinyi watu wa Mwala, mnataka kasi ama fitina? Wakati tulikuja kuomba nyinyi kura, si tulisema bottom up na tukasema sera zetu. Si akina Kalonzo na wale wengine walikuwa na sera zao. Sasa mimi niwaulize, mnataka tuendelee na fitina ya siasa ama tufanye kazi mpaka 2027? Turudi hapa tena tufanye kazi. Na niwaambie na msikie, hawezi kula mtu, hata mtu awe mrembo aje, awe na tumbo kubwa, awe na sura mzuri, na ako na akili kidogo na hana mbele wala nyuma, hakuna hiyo mtu huwezi ukamkula. Ni ukweli ama ni uongo? Na ndio mimi nataka niwaombe mshikilie huyu Kawaya. Si ametuleta sisi wote hapa leo, kesho pia atuite siku nyingine, mnatukaribisha turudi tena. So niwaulize, mnasema mtachagua Kawaya tena? Kwani huyu Kawaya alifanya nini? Hebu nione mwenye atachagua Kawaya tena.
Mutumia uyu ungi wa kuma kuya Kiimani okilile anenda teto ya kwasi ati sisi Wakamba hatuna kura. Kura yetu ya 1.5 ni kura kidogo sana, kura ambayo haina maana. Sio ni kututusi. Na itakuwaje sasa hivi ameshikana na kijana yetu, ndugu yetu mkubwa Kalonzo Musyoka, ndio anamzungusha juu ya magari. Sisi tukikuja kuwatembelea wanauliza hao wanatoa hii pesa wapi? Kwani William Ruto hana mshahara? Kwani naibu wa rais hana mshahara wake? Sisi wabunge si Mungu ametupa? Kwa nini mtu asikie vibaya sisi yetu kidogo tukitoa tunawaletea? Wao wanapanda juu ya gari wanakuja wanawapa maneno ya kusema one term. Wanatusi mpaka rais. Na hakuna chochote wanawapatia. Wakipanda kwa hayo magari wakiendelea na matusi, wewe ni mzazi, wewe ni kiongozi, unasimama unatoa matusi. Utatarajiaje mtoto wako mwenyewe wewe kuzaa asikupe hayo matusi? Asu ni mama tongo imo kwenda.
Mwasiata? Mwaseo? Mwaseo inge? Hey. Hawa ndio watu wa Kawaya. Mnasema tukwate Kawaya. Huyu Kawaya. Na mbona niliona siku ingine mwingine alikuja na madharau mingi, ati anauliza nyinyi ati sasa William Ruto Amesema Kawaya ndiye atawakilisha Wakamba. Iko shida Kawaya akiwakilisha? Nyinyi mlichagua Kawaya mara ya kwanza, mkachagua mara ya pili na mara ya tatu, na nikipima hewa nimeona kama mara ya nne anapata hapati. Si ni nyinyi mliamua mchague huyu Kawaya? Na ndiyo maana ukiona kiongozi yeyote akija kwenyu hana mambo, anakuja kuambia mambo yenyu, anakuja kuongelea Kawaya, anaongelea William Ruto, anasema deputy president ni sijui yesa sijui nini. Huyo ni kiongozi hana mpango wowote na maisha yenyu. Kweli si kweli? Deputy President ameongea hapa karibu 1 hour, si ndio? Mmesikia akiongea mambo ya mtu? Si ameongea mambo ya mpango wa kazi wa serikali anayotumikia, si ndio? Na ndio maana sisi tumesema wale watu wa matusi, wale watu wa siasa za uchochezi na ukabila, tumeambiwa na Kawaya hapa, wakati walikuwa kwa vyeo hawakuja hapa kuongea mambo ya miradi ya serikali. Hawakuja waambie hiyo barabara yenu kutoka hapa kwenda Kangundo na hizo zingine Deputy President ametaja, masoko zenyu, hawakuja kuambia mpango ya serikali na hiyo kazi yenyu. Mliwaona? Lakini sasa wametolewa kwa serikali, wanakuja kuambia huyu Kawaya hafai kuwakilisha kwa serikali ya William Ruto na Kithure Kindiki. Si nyinyi ndio wenye kuamua? Mumeamua Kawaya awakilishe na viongozi wengine ambao mmechagua. Na ndio nakubaliana na naibu wa rais, hata ndugu yetu our elder brother Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alikuwa co-chair yangu kwa ile kamati ya NADCO ambayo tulianza kuleta Kenya pamoja. Na kwa hiyo kazi tuliagana, ni vizuri viongozi wote tufanye kazi pamoja na tusitishe na tukomeshe siasa za ukabila, siasa za chuki, siasa za migawanyiko na siasa za kuchochea Wakenya kwa misingi ya ukabila na kwenye wanatoka. Sasa sisi tunataka tumuulize ndugu yetu Kalonzo Musyoka asikubali kuingizwa kwa hizo siasa potovu, siasa ambazo zitaturudisha nyuma. Tunataka tushirikiane na nyinyi kama jamii, kama Wakenya wengine, ili tusongeshe Kenya pamoja mbele. Kweli si kweli? Kwa hivyo mkisikia mtu anakuja kuambia wewe ni kazini yangu, sasa wewe ni ndugu yangu, utakuwa kazi namna gani? Si nyinyi ni mandugu wetu? Ukisikia mtu anakuambia kazi, ni kama yule mtu unapatanga na bibi yako, anakuambia hapana, huyu bibi ni kazini yangu. Ni ukora si ukora? Ni ukora si ukora? Wale ni wakora si wakora? Tuendelee na hii kazi. Na wanasema ati tusikuje hapa empowerment, tungefaa kukaa kwetu mlima, sijui wengine wakae kwao kwa lake, akina Sudi wakae kwao bonde la Ufa. Tutembee masaa kuu, tusitembee? Tufanye empowerment, tusifanye? Tufanye. Ni nyinyi mmesema. Hata wale wakikasirika, hata wakileta siasa ya uchochezi, hata wakileta ya chuki na ya ukabila, tunawaambia ukabila shetani ya nini? Siasa ya chuki shetani, siasa ya uchochezi shetani. Tufanye hiyo empowerment na ya masoko na ya barabara na ya kuunganisha stima na Kawaya. Haya, mimi nimekuja kufanya hiyo.
Na mimi nafuatana na huyu naibu wa rais na Rais William Ruto ili tufanye kazi kwanza, tuachane na siasa. Nyinyi ndivyo mnasema, tufanye kazi, tuachane na siasa. Na nyinyi nimesikia umesema kitu mzuri sana, umesema tukae ndani ndani kabisa. Umesema tukae ndani ndani, ndio kuna utamu. Tukae ndani kabisa, kwe moyo ndani, kwe moyo, kwe moyo, kwe moyo. Tukae ndani ya serikali ili tupate barabara, tupate stima, tupate maji. Bwana Yesu awabariki. Asanteni sana.
History is going to judge your administration, that is the administration of the President of the Republic of Kenya, William Ruto, na wewe. Sisi sio wakati wa kwanza kuchaguliwa na sio wakati wa kwanza kuona marais, lakini nataka nishukuru Serikali ya President William Ruto, kwa sababu mimi nimechaguliwa 3 terms na hiyo 2 terms zingine nimekuwa na marais tofauti tofauti, lakini ile kazi serikali ya William Ruto inafanyia watu kwa hii term yake ni mambo mingi sana ukilinganisha na serikali zilizopita na marais wengine.
Sina sauti.
Niseme Mheshimiwa Deputy President, sisi tumekuwa tunasikia tu watu wanazungumzia mambo ya tarmac. Tulijaribu bahati yetu na Kenyatta Senior, hatukufanikiwa. Tukajaribu bahati yetu na Moi, hatukufanikiwa. Tukajaribu bahati yetu na Uhuru Kenyatta Kibaki, hatukufanikiwa. Tukajaribu bahati yetu na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hatukufanikiwa. Na tumejaribu, lakini kwa sasa hivi, na vile najua pia mtatangaziwa na Deputy President, Rais wetu William Ruto katika miaka 2 yake ya kwanza, wale wengine waliserve miaka 10, na hiyo mambo tumetafuta imeshindikana kwa miaka 10, lakini kwa miaka 2 tu sisi tunapata mabarabara 2 zinawekwa tarmac, na hakuna mahali pengine popote nimesikia kunawekwa barabara 2 katika constituency moja. Barabara ya kutoka hapa Mwala kwenda Kangundo, barabara nyingine ya kutoka kule Kibandini kwenda Miseleni. Na tunashukuru tu kwa sababu haya mambo sio kidogo, especially kujaribu kuangalia ni nini tulifanyiwa na marais wengine. Pia niseme sio barabara peke yake, mambo ya maji. Ile mradi tumepata ya maji ndio kubwa zaidi katika region yetu. Tumepata mradi wa maji ambao unatoa maji all the way kutoka Kiambu inaleta maji hapa Mwala, mradi wa 1.5 billion shillings. Na hiyo mradi Masii is the first beneficiary, Your Excellency, kwa sababu the raising main pipe inafika hapa Masii, mahali kunaitwa Ilinge, which is not far from where we are. And therefore, kwa sababu the main tank ziko hapa Masii, we become the first beneficiary. Sana. Na mwisho pia tuko na barabara nyingine inatoka hapa King'atuani kushikanisha kule Muthetheni. Mheshimiwa Deputy President, sisi sio wale watu wa kupiga mdomo. Sisi tutawakaribisha, tutawaonyesha heshima, tutawaonyesha mapenzi kwa njia zozote ndio tuweze kusaidika even zaidi. Kwa sababu sisi tunajua kwenda kusukumana na rais, kumtusi haitatusaidia. Sisi watu wa Mwala tulivunja hizo minyororo ya ushenzi, ya ukabila, hizo minyororo ya chama, hizo minyororo tulivunja kitambo sana, kwa sababu mimi sijawahi chaguliwa na hizo chama za ukoloni mambo leo. Mimi watu wangu walimpatia nafasi ya kwanza katika chama ambayo hakikujulikana, nikapewa nafasi ya pili katika chama kidogo, nikapewa nafasi ya tatu katika chama cha UDA ambacho mimi ndo nilichaguliwa peke yangu katika chama cha UDA katika Machakos County, kwa sababu watu wangu walierevuka kitambo, wakajua sisi hatufukuzani na mambo ya chama tu, tunafukuzana na ni kiongozi gani ataweza kuleta lami kuliko wengine, ni kiongozi gani ataweza kufikisha maji haraka haraka. Na ndio sababu sasa sisi unaona tumechangamkia, hawa watu hatukulala kwa sababu wanapenda serikali. Kuna watu wanataka kutugawanya katika misingi ya ukabila. Kuna watu ambao wanataka kutusi rais. Kuna watu wanataka kuchochea wananchi. Juzi nyinyi mmeona aliyekuwa deputy president, yeye anatembea huku anachochea watu, hata akasimama hapa Masii anawaeleza sijui lazima muongwe ndio muweze kusikiza rais wetu na deputy president. Nyinyi mnahitaji kuongwa, mnahitaji kuongwa ndio msikize rais na deputy wake. Wakasema sijui lazima, sijui mtoe 1000, sijui 2000. Na mimi nataka niwatangazie, Hatuna shida na hiyo elfu, kwa sababu zile vikundi tunachangia hapa, vikundi zaidi ya CBOs beyond karibu 75 CBOs. Ile pesa ma CBO mtapata ni zaidi ya hiyo pesa wanasema, ni zaidi, kwa sababu sioni njia yoyote kwa zile CBO ambazo tumetengeneza CBO. Naona ile pesa inachangwa hapa, mtapata pesa zaidi ya kila CBO karibu takriban 100,000. Sasa kwani leo hii 1,000 unasema, kwani hujaona yenye tumeleta? Sasa swali ni, wewe umesema tukisikizwa tutoe. Tumekuja hapa tumetoa mchango wetu wa kuchangia vikundi. Na wewe ulisikizwa hapa, uliwacha ngapi? Aliwacha chochote? Ilikuwa ni kelele peke yake. Na hao hao ndio wakati wamekuwa katika kiti ya deputy president, wamesema Wakamba wasipewe chochote. Wamesema sisi hatuna shares. Wamesema kura yetu ni kidogo. Wakasema hatukupigia rais kura. Wakasema tusipewe maji. Wakatuuliza 1.5 itatupeleka wapi? Wakasema tusipewe barabara. Wakasema tusipewe mahospitali. Sasa juzi nasikia wanasema sisi ni makazi. Kazi ni wa aina gani ambaye wakati wewe umekufaa haujakumbuka wale makazi, wakati umefukuzwa ndio sasa unakumbuka uko na familia? Ni kama wale watu ya familia ambaye mtu anaenda Nairobi anapata pesa ananunua magari, akienda kule nyumbani hataki kuzungumza na watu kwa sababu ako na pesa. Lakini wakati kazi inapotea anaanza kusema tukue tunakutana, unajua sisi ni familia moja, tukue tunakutana kila weekend tukule mbuzi. Lakini wakati alikuwa na pesa hakuwa anakumbuka. Kwa hivyo mimi niseme siasa ya uchochezi, siasa ya kugawanisha watu, sisi hatuwezi tukakubali. Na ninawaomba watu wa Mwala tusikubalie watu kama hao, ni adui wa maendeleo, wasiingie katika area zetu, kwa sababu kwao wakati wamekuwa kwa viti wamesaidiwa na rais wetu, wakaweka barabara, wakapata maji, na sasa wanakuja kuchochea huku ndio tusiweze kupata maendeleo. Ende nina bichabau nasie musumbe witu ni mwamuthocha munini wa musumbe mwamuthocha ku ni mwamuthocha ka kuna ka usiange mene mane mwamuthocha.
Kuna mahali Kenya inafika tunasahau kuna sheria. Wakati sisi tuko hapa Kenya kuna sheria. Makosa ikitokezea kila mtu anaekelea lawama president. Lakini wakati mazuri yote inafanyika amuwekelei rais. Huyu Kawaya hayuko mbioni, biuni tiku ya mwiso yongi. Kitu ikihappen mbioni saa hii mzuri, Kawaya jina yake itawekwa, lakini ile mbaya mtaweka nani? Kwa hivyo mimi wananchi wa Kenya nawaomba hivi, kila mtu afanye kazi ile amejitoa kufanya. Kama sisi tuko hapa kwa hii empowerment, juu tulichukua kazi ya siasa. Kama wewe ulichukua kazi ya askari, fanya kazi yako. Kama ulichukua kazi ya media, fanya kazi yako. Na chochote ikihappen, sisi tutaki kusikia lawama inaendelea kwa rais. Kuna watu Kenya wanangoja wasikie ngwe, watoke nje wakimbie. Wasikie ngwe kidogo tu, usikie amesema hapana, ni watu wa siasa. Kwa hivyo mimi nasema Kenya is not a banana republic. Mkikosana huko mnakosania, tumieni sheria. Sisi tumejitoa na rais anasema Kenya ni familia yake, anafanyia Wakamba kazi, anawafanyia Wapokoti kazi, anafanyia Kalenjin kazi na watu wa Mombasa. We should only pray for wisdom for our president atuongoze. Hii mambo ingine yote munasikia, hii ya hii, kuna maandamano, kuna hii, wengine wametumwa na wale watu tu, wale niwaambia ni mashetani wa siasa tu. Hakuna mahali hakunanga watu wa kukataa. Kwa hivyo sisi tunaomba, Kenya ni familia. Tumeangalia familia yetu wa Kenya vile inasonga, iko tuko hata na naibu wa rais. Rais anapenda kila mtu wote, na tumetembea Ukambani pia tukaona Wakamba wanataka hiyo upendo wa rais wapigie.
Kwa hivyo hiyo yote tumesema tunashukuru sana watu wa Mwala vile mmeshikilia Kawaya, mkashikilia rais wetu. Ile ingine nitawaambia hii. Juzi kuna wale wanasema sisi tujenge Kenya, lakini kuna wanaume wanatoka nje kusema ati serikali ya William Ruto itafanya kazi. William Ruto wako kwa ofisi miaka 2, hii inaendelea na nusu. Wale president wote wamekuwa for 10 years. How do you compare somebody kwa ofisi for 2 years na mtu mwingine amefanya 10 years? Mtapatia William Ruto 2 term? Napatia 2 term ya William Ruto. Lakini Wakamba mkumbuke, iko jamaa anatembea akituambia hi cousins. Wakati Riggy G alikuwa kwa ofisi 2023 na 2024 hakutuita cousins. Arudishe hii jua iru 2023 na 2024 akuwe naibu wa rais, alafu akuja atuite cousins. Lakini kama haezi, umerodhi ukiendaga wewe mwanaume, potea kabisa, hakuna haja udanganye, potea siende. Na sasa ule kingpin wetu kuanzia leo tumekataa, hatutaki, enda ukakae na huyo Riggy G wako. Bye watu wa Mwala, taendelea kuzidi.